Tuanze mwezi wa 10 wa mwaka huu, halafu tujiandae kwa kubwa yake mwaka ujao. Sawa sawa jamani? Mtu hajanielewa hapo? Kuna mtu hajanielewa? Simenielewa sawa sawa jamani? Ona, naomba nimalize. Risiti ya mshahara wake wa mwezi, analipwa nusu ya mshahara wake, nusu nyingine ni makato, ni makato ya serikali hii. Akatwe hela za kujizika. Asigae miahonga hilo na serikali. Na asigae bali kwa ya yogiega beso. Mchango wa kuzikana. Kwa unakatwa mshahara, ukatwe kodi, ukatwe ushuru wa hiki, tozo ya kile, nusu ya mshahara inakwenda. Akirudi nyumbani ana nusu mshahara, ugomvi nyumbani. Mama watoto anaambia, wewe mwanaume umepeleka wapi hela? Umepeleka wapi hela? Kumbe zimekwenda kwenye nini? Zimekwenda kwenye makato ya CCM. Hapo hajastaafu. Akichoka huyu askari, amefanya kazi miaka 30, nguvu zimeisha, hiyo tu kabisa, anaenda kukokotolewa. Anakokotolewaje? Amefanya kazi miaka 30, anaambiwa hivi, kwenye kiinua mgongo chako tunakupa miaka 10, miaka 20 iliyobaki hii tunakutunzia sisi. Pengine tukikupa zote utaenda kulewea wewe mzee. Miaka hiyo utakuwa mzee hata. Wewe utakuwa kijana hivi hapana, ushazeeka. Tukikupa zote utaenda kulewa wewe au utaenda kuoa mke wa pili. Alafu baada ya siku 2 zimeisha. Kwa za miaka 20 tunakutunzia. Hii serikali wewe inamtunzia nani hela? Inamtunzia nani hela? Wewe unapewa miaka 10. Miaka 20 iliyobaki ukienda kudai baada ya hizo miaka 10 kuisha, unaambiwa wewe mzee unafanya nini hapa? Mbona una basi onyesha kitambulisho. Unazongwa zongwa kama ulivyokuwa unatuzonga zonga sisi sasa hivi ukiwa na hiyo mkono. Unaambiwa huyo uliyemjia hayupo, njoo mwezi ujao. Mwezi ujao unarudi, unaambiwa yuko kwenye kikao, njoo kesho kutwa. Huku hela huna, pakulala huna, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Alafu nakuja kukuombea na watu wa Mungu wanasema Bwana alitoa. Huku tunakula pilau. Kwa sababu mazishi siku hizi yanaenda na pilau. Kwa hiyo tunakula pilau, tunaambiwa Bwana alitoa, Bwana ametoa, umetwaliwa na kikokotoo. Kwa hiyo hii habari hii ya ukombozi, hii habari ya kumalizana na CCM inawahusu na nyie maaskari, inahusu na wafanyakazi wengine wote wa nchi hii. Mtamalizwa na kikokotoo.